Je, umewahi kufikwa na mabaya? Watu wa karibu wakakuumiza, watu wa karibu wakakutendea hila, watu wa karibu wakakutesa kisaikolojia, watu wa karibu wakafanya mbinu za kukuangamiza, watu ambao wewe umewasaidia na kuwashika mkono wakawa ni chachu ya wewe kudidimia na kurudi nyuma. Mwana wa Mungu, leo Mungu analo jibu lako kwa kupitia maombi haya ya siku ya pili asubuhi katika mfungo wa siku 40 katika kulisoma neno la Mungu, na hii ni the 14 days Bible Fire Challenge. Leo tutasoma kuanzia kitabu kile cha Mwanzo sura ile 25 hata sura ile ya 50. Leo tutakamilisha kumaliza kitabu cha Mwanzo chote. Siku ya jana tulisoma Mwanzo 1 mpaka 24. Leo tunasoma Mwanzo 25 mpaka 50, na mstari wetu ambao tunasimamia kama mstari wa moyo katika siku hii ya leo, mwana wa Mungu, ni kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 50 na mstari ni ule wa 20. Mwanzo 50 na mstari ni ule wa 20. Maandiko matakatifu yanasemaje? Anasema hivi: nanyi kwa kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia mema, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Ninakuombea Mungu akabadilishe yale mabaya ambayo wamekusudia katika maisha yako, akayabadilishe kuwa mema. Yale mabaya ambayo watesi wako wamejipanga kuyaachilia katika maisha yako, Mungu akayabadilishe hayo mabaya yaende kuwa mema. Mungu akabadilishe hiyo huzuni iende kuwa furaha. Mungu akabadilishe hiyo hasara iende kuwa faida. Mungu akabadilishe. Ni Mungu wa kubadilisha mabaya ya maadui zetu. Ni Mungu anayebadilisha mipango na hila za watesi wetu. Ni Mungu anayebadilisha mabaya kuwa mema. Ni Mungu anayegeuza mabaya kuwa mema. Asubuhi hii una